Hapana, mbinguni, mbinguni hakuna kesi. Nataka nimalize. What the private security officer can do, let me go the other way round. What a police officer, the boys of Bungei, can do, private security can do even better. Bwana Fazul, Bwana Fazul, nikimalizia, Bwana Kamana, nikimalizia, kuna mambo ingine haitaki maombi. Kuna mambo ingine lazima tufanye vile Fazul amefanya nini? Fazul ameomba kweli? Ame-implement the law, si ndio? Sasa wewe uko kwa ofisi kama Andabwa unaomba mimi? Kama mtu afanye kazi kulingana na sheria aende wapi? Kwa hivyo nataka tukae chini na employers wote. Fazul hana haja ya kutuma mtu nyumbani. Hana haja ya kunyima mtu license. Andabwa anataka maskari wakuwe wengi wapate employment. Serikali haiwezi kubali bawabu waende nyumbani. Si ni kweli? Mimi pia siwezi kubali. Lakini in COTU we say this and what and equal pay for equal work what done. Si ndio? Hapana, mtu anafanya kazi kwa mvua, kwa jua, hata akienda msalani umeandika incident report, akiwa absent kidogo sijui nini, akikufa anazikwa kama kakasi ya ng'ombe, alafu nampatia shilingi 12,000. Surely 12,000. Inawezekana kweli? Unajua Waluhya, mtu akiaga sema mtakufa, bado mko hapa. Lazima tukule ugali na ng'ombe ichinjwe. Sasa mkipatiwa shilingi 12,000, hiyo ni ya nini? Kwa hivyo mambo ni mengi, hatuwezi maliza siku ya leo. Kama kuna employer yote amenionga hapa pesa kwa sababu nisiongee, si ndio? Ashindwe aseme. Asimama aseme. Mimi nyinyi ndio my bosses, si ndio? Mimi si, hawa si my bosses. I'm your boys. Kwa hivyo tutatembea na Fazul, tutatembea na gavana na serikali hii mpaka tufika wapi? Mwisho. Kwa mambo wamesema kuhusu strike, si ndio? We are an organized union. Mnasikia vizuri? Na kuna sheria ile ina govern mambo ya union, si ndio? Na strike. It is only me who have power, si ndio? Kutoa notice. So what will determine my notice or not, si ndio? Ni yule ataongea hapo. Kama atasema mambo mengine si 30,000, nitakimbia kwa ofisi niandike notice ya strike. Kwa hivyo, in summary, Aden alisema mambo ni matatu. Na mimi nasema mambo ni matatu kwa style nyingine. Jambo la kwanza, mshahara haiwezi tosha. Lazima tukue na formula ya mambo ya saving and borrowing. Ndio kwa sababu we are doing a lot of initiation na Fazul na timu yetu tuhakikisha kwamba hii sector iko na sacco ambayo itakuwa tailored to suit your needs and requirement.
Okay.
Tumekuwa na sacco kama KK, sacco 14. Sasa unashindwa surely. Kampuni moja sacco 14. Hiyo mambo inakufa siku ya leo. Lazima tukuwe na sacco moja for empowerment. Na ikuwe run in a professional manner. Number 2, Mheshimiwa Fazul, hawa jamaa hatuwezi kuwafungia masomo. Hata kama wako kwa gate, Lazima waendelee na mambo ya masomo. Education a must. Mimi niliingia hapa 1998 nikiwa mtu wa form 4 leaver. Nimefanya diploma St. Paul's, nimefanya degree, nafanya master, si ndio? Maisha lazima ifanye nini? Bila wamesema hatuwezi kubali uretire ukiwa wapi? Card. Lazima ukuwe na ile kupanda ngazi, si ndio? Hata ukiuliza rafiki yangu Bungei alianzia wapi, atakwambia alianzia chini na anaenda juu. Mambo ya employers kuficha certificate zenu wanafungia. Kuanzia leo natangazia employer wa release certificate zenu za form 4. Kama wataachia nitawapeleka kwa Fazul. Kwa hivyo sisi Kenya National, nikimalizia ili wengine waongee, tunaongoza Afrika. Union ya Kenya National inaongoza Afrika. Naomba Fazul atupatie uwanja, waongee na governor, watupatie uwanja, tuweke ofisi yetu ya sacco, tuweke ofisi ya union, tuweke conference room, masomo iendelee.
Okay.
Mambo ya casualization inaisha siku ya leo, kwa sababu ile namba Fazul anaopatia, ile namba atataka kujua kwamba huyu mtu ametoka G4S ameenda wapi, because atakuwa na data yenu. Mnasikia vizuri? So msikuwe na wasiwasi na mambo ya casual, inaisha siku ya leo. Kila mfanye mung'ang'ane uhakikishe hiyo namba upa. Umesikia vizuri? Sasa nyinyi sio property ya KK ama G4S. Nyinyi sasa ni property ya government. Muangalie hiyo namba iko kama ya huyu Bungei. Iko na crown ya Kenya. Si ndio? You are no longer property of KK or G4S or Rada or whatever, si ndio? Pigia serikali makofi sasa. Mambo ni mengi, siwezi maliza. Wacha nifika hapo na Mungu awabariki sana. Sasa imebaki tu mimi bawabu nimefikisha mambo yenu mwisho. Kuna kitu kingine imebaki kweli? Eh? Nasema sikiza, mambo ya 30K tumeshamalizana nayo. Mambo ya regulation hii ya Fazul ako ndani tumefight tangu 2006. Nimewaletea, si ndio? Sasa nini imebaki kuwafanyia? Nini? Ba sasa deni iko kwe? Deni imebaki kwa nini? Mkipata 30,000, si ndio? Na nyinyi nimeambia ndawa sa? Si ndio? Mkitaka kunipeleka Lugari mnipeleke. Mtaka kunipeleka deputy ya governor hapa mnipeleke. Mungu awabariki sana. Dakika moja tu kuna speech Bwana Fazul. Kuna yule ambaye unajua my boss hayuko Kenya, Bwana Atwoli. Na wakati tumeitwa kwa Ministry of Labor alituma one of my senior sister na ujumbe kupelekea CS wa Labor. Na amekuja pia hapa kupass hiyo information kwa ofisi ya wale wamekaa hapa pia, na nyinyi msikie Atwoli amesema nini, si ndio? So madam, my senior sister Rose Omamo.
Asante sana, tumpigie Bwana Adagwa makofi mazuri. Asante sana. Naomba kumwalika Bwana Lawrence Okello kabla sijaweza kumwalika Jeremy Van Tongeren. Bwana Lawrence Okello, tafadhali, muda mfupi tu, tumkaribishe kwa makofi CEO G4S.
Asante. Asante. Asante sana. Askari woye! Walinzi woye!
Majina ninaitwa Lawrence Okello. Mimi ni mkurugenzi mkuu wa kampuni wa G4S. Asanteni. Nimekuja leo kusimama nanyi na kusimama na kila mtu ambaye anataka kuona professionalism katika industry ya private security in Kenya. Nina maneno machache ya kusema na nimeandika speech hapa, nitaisoma. Your Excellency, the Governor of Nairobi, Honorable Sakaja Johnson, the Director General CEO of the Private Security Regulatory Authority, Mr. Fazul Mahamed, the Secretary General of the Kenya National Private Security Workers Union, Dr. Isaac Andabwa, the Chairman of the Kenya Security Industry Association, Jeremy Van Tongeren, distinguished guests, ladies and gentlemen. It is an honor and privilege to stand before you today as the private security industry marks an important step towards enhancing the standards. The private security industry employs hundreds of thousands of people and provides a livelihood to millions. The industry plays a critical role in safeguarding and protecting our communities, businesses, and institutions. And key to this are security guards, walinzi, nyinyi, who are the first line of defense and play a critical role in intelligence gathering. The industry also contributes significant money into the treasury through VAT, PAYE, and other tax contributions. Your Excellency, the Governor, I'm sure you're aware that the industry in Kenya faces a number of challenges. These mainly relate to varying levels of compliance with issues such as pay, training, vetting, and working conditions within the industry. In order for this industry to effectively fulfill its mandate, we believe that it requires a strong regulatory environment. I would like to commend the government for recognizing these challenges and taking steps to address them. These include the establishment and empowerment of the Private Security Regulatory Authority, which is ably led by the DG, Mr. Fazul Mahamed. The PSRA has provided a robust framework for enhancing regulation covering both security service providers and individual guards. This includes the registration of security guards, provision of unique numbers, and this will empower security guards by facilitating the process of ensuring fair employment practices and safe working conditions. This will enhance the quality of service provided to clients, which will build trust and confidence in the industry. G4S Kenya is fully supportive of the PSRA's initiatives in enhancing standards, and we have always paid the minimum wage. We adhere to the law, and we urge all other security players to do the same. By working with the PSRA, the union, and key stakeholders, we strive to set an example of responsible corporate citizenship and commitment to professionalism. Together, we can ensure that the security industry in Kenya continues to evolve, providing a safer and more secure future for all. Thank you.
Huyu jamaa ni mrefu sana. Tupige makofi marefu pia. Asante sana Bwana Lawrence Okello. Mgeni wetu rasmi, naomba nimwalike Jeremy Van Tongeren, the Chairman Association of Of Security Companies. Tumkaribishe kwa makofi tafadhali. Welcome.
His Excellency Dr. Sakaja Johnson, Mr. Fazul Mahamed, Director General, ladies and gentlemen, esteemed members of the private security industry, honored guests and colleagues. It's been a great privilege and honor to stand before you today as chairman of the Kenya Security Industry Association, the Employers Association of the industry here in Kenya. This industry is not only essential for the protection of people and property, but also plays a pivotal role in upholding the principles of safety, security, and trust in our society. Since the establishment of the Private Security Regulatory Authority by the government, the private security industry has experienced remarkable growth and transformation. We have adapted to evolving challenges, embraced innovative technologies, and strived for excellence in every aspect of our work. However, with progress comes responsibility, and we must continue to navigate through the ever-changing security demands and expectations. Compliance with the Private Security Regulatory Act is paramount. It not only ensures the safety of our clients, but also builds trust within our community. We thank Mr. Fazul Mahamed for the leadership he has demonstrated. And as employers in this industry, he has our full support to make our industry more professional and reliable.
Tuko na askari nyumbani ama hatuna askari? Mpo? Sasa mambo ya kusema hoye wachana nayo, hiyo ni halali. Nikisema hip hip, si mnajua hiyo cheer? Hip hip. Hapana, hiyo ni dhaifu sana. Hip hip. Mimi naitwa Arnold.
Security
Comes responsibility, and we must continue to navigate through the ever-changing security demands and expectations. Compliance with the Private Security Regulatory Act is paramount. It not only ensures the safety of our clients, but also builds trust within our community. We thank Mr. Fazul Mahamed for the leadership he has demonstrated. And as employers in this industry, he has our full support to make our industry more professional and reliable.
Tuko na askari nyumbani ama hatuna askari? Mpo? Sasa mambo ya kusema hoye wachana nayo, hiyo ni halali. Nikisema hip hip, si mnajua hiyo cheer? Hip hip. Hapana, hiyo ni dhaifu sana. Hip hip. Mimi naitwa Arnold Maliba, mimi ni Strategic Communication Advisor wa chama cha UDA na niko hapa kwa sababu ya mambo mawili. Kitu cha kwanza ni lazima niwaambie siasa inakaa vipi kwa dakika moja ama mbili, na kitu cha pili nimetumwa na Luhya Council of Elders wa Nairobi, wako na barua. Ningependa kuanzia hapa. Pale UDA, unajua sisi wale watu wenye huenda kwa TV kuongea mambo ya siasa tunasema kizungu mingi sana. Lakini wacha nijaribu, nikiongea kizungu mnikumbushe niseme Kiswahili. Sawa sawa? Nisisahau, sawa sawa? Kwa sababu siasa lazima tuseme kwa vile iweze kusikika kwa urahisi. Kitu cha kwanza kabisa, Rais aliweza kupeana promises 172. Kwa hizo promises anasema yeye anataka kutoa watu chini awalete juu. Sema bottom up. Kuna wale watu kwa hiyo pyramid wamekuwa hapo chini kwa muda mrefu sana. Mmoja wao ni askari. Na mimi nasema hivyo kwa sababu mimi ni mjukuu wa watchman. Nilikaa na yeye Mathare namba 10. Nimezaa hapo. So ukiniona kwa TV nikiongea pale unaweza kufikiria nimetoka kwingine. Mimi nimezaliwa Mathare namba 10. Ninajua shida za bawabu vizuri sana. Lakini sisi pale UDA na Kenya Kwanza tunataka tufanye hivi. Wakati ule mnasukuma serikali ifanye kazi vizuri, pia inataka kila mtu afanye kazi yake vizuri. Kwa hivyo kuna mambo matatu tumefanya. Kitu cha kwanza, tunafufua economy. Hii economy tulipata kama iko kwa mtaro, ilikuwa kwa koma. Wachana na hiyo kizungu na hiyo siasa inapigwa huko. Rais ameng'ang'ana kutoa hii kitu kwa mtaro, ameleta hapa juu. Tumetoa kwa koma, Sasa saizi tunaisafisha, inapona. Kuanzia mwezi wa 9 hii economy itakuwa inakimbia kimbikimbi. Huo ndio ukweli. Wachana na hiyo kizungu mingi kuku kwingine, kwa sababu ukifanya kazi hapa chini unapata iko hivyo. Kitu cha pili, tuna manage politics. Umeona baba anaenda Addis Ababa. Hello? Hip hip. Hip hip. Si mmeona tunapeleka baba Addis Ababa? Kwa sababu kitu ya kwanza, baba amefanya kazi ya maana sana kuanzia miaka ya 80. Lakini kuna watu bado wanataka akikuwa na miaka 84 wakuwe wanasukuma yeye ndio waweze kushinda kura. Lazima baba apewe heshima yake na afanye kazi yake vizuri. Tunapanga siasa. Kwa hivyo tumemanage economy, tuna manage siasa na vitu vinavyopenda kwenda mbele. Sasa tutakuja kwenyu kama watu na mtupigie kura. Ningependa kuzungumzia nyinyi kwa haraka sana. Kuna mambo matatu hapa. Mimi kama mjukuu wa watchman najua hiki. Mara mingi askari hawajakuwa wakipatiwa dignity. Sema dignity. Ndio sababu wanaitwa watchmen. Hata kwa Biblia watchmen imetajwa mara 40. Hakuna dignity. Lakini hizi regulation, na nasema hivi kwa sababu nimekuwa kwa hii sekta kwa muda mrefu sana. Labda Fazul anaweza kuambia hii sekta mimi nimekuwa nayo kwa muda mrefu sana. Sio tu kwa sababu niko na relatives, but I've worked in this particular sector hata nikifanya hii kazi nyingine. Kwa hivyo hizi regulations, sheria ambazo tunapitisha zinafanya mambo matatu. Tunataka mkuwe na dignity, kazi yenu ikuwe na honor, na over and above ikuwe professional. Sawa sawa. Ningependa kuwauliza hivi. Unajua kuna Kenya hii kuna askari. Unajua tunasema kuna vyombo vya usalama, sijui maafisa wa vyombo vya usalama, vyombo vya dola. Unajua usalama ni nani? Usalama ni nyinyi. Kwa sababu hawa watu wote watakwambia kuna mtu anafanya nini? Kuna mtu aliona. Huyo aliona ni nani kama sio wewe? Hata headquarters ya polisi inaitwa Vigilance House, si ndio? Vigilance ni nini? Ni kutofunga macho, si ndio? Nani hawafungi macho kama si nyinyi? Si ni nyinyi? So ningependa kusema hivi kabla nilete wazee Waluhya wako pale. Kitu cha kwanza, out of 1.3 officers wale ambao ni security, private security providers, hao ni watu tayari wanapiga kura. Si mko na kitambulisho? Hello? Leo ningependa kuwaomba hivi, ikifika kwa siasa, ningependa mpige siasa ya akili. Siasa msiweke kwa roho, sawa? Siasa hutumii roho, roho ni ya mapenzi. Sawa sawa. Ikifika siasa tumia akili, kwa sababu pesa ni akili, maslahi ni nini? Ni akili. Hii mambo ya tukifika kwa siasa mnaanza kuwa na feelings, wachaneni nayo. Kwetu Western tunasema atawe, sawa sawa. Sawa sawa. Kwa hivyo leo tukikaa hapa, ningependa mseme malipo mabaya tawe, sawa sawa. Inua tu mkono, malipo mabaya, kulipwa vibaya, madharau, kudharauliwa, kufinyiliwa, sawa sawa. Ninasema hivyo kwa sababu hii, watu milioni 1.2 ni kura mingi sana, sawa sawa. Ukiangalia watchmen out of 1.3, 60% ya hao wanakuwaga watu wa Mulembe. Sisi tulizaliwa kama tuko tayari. Hello? Kitambo kazi ya watchman ilikuwa ati kazi ya kudharauliwa. Sasa hizi tunanyorosha, inanyoroka. Ati wao watu wa security hawezi kufanya. So sisi wazee wa Nairobi, wa Luhya, the Luhya Council of Elders ya Nairobi, walinituma wakaniambia hakuna haja ya kungoja watu mpaka wakishakufa ndio tuanze kuwasifu, si ndio? Kwa hivyo leo wameniambia hapa hivi wanataka kufanya jambo moja. Wangependa kucrown Fazul kama a Luhya elder. Pigeni makofi tafadhali. Na pia kuna hapa mbaba anaitwa Andabwa. Huyu Andabwa amepambana na hii vita ya reforms kuanzia 2006. Huo ni muda mrefu sana, si ndio? Hello? Sasa pia tungoje akishazeeka akienda kwa kufa, alafu ndio tunaenda kwa matanga yake huko kupeana ushuhuda mrefu. Huyo pia tumesema leo tunamfanya anakuwa Luhya elder, sawa sawa. Na ako na mwenzake hapa anaitwa Soita. Hawa watu wamepambana, wamesema mimi na Sakaja bado ni wadogo, tungoje. Watatutafuta siku nyingine. Lakini hawa watatu.
Chini, mpigie makofi elders watatu wapya, wakae kwa kiti proper.
Okay.
Hey! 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 Hip hip! Hip hip! Hip hip! Hip hip! Haya, sasa tuko na elders watatu hapa. Ningependa chairman wa Luhya Council of Elders Nairobi branch awakaribishe officially na tuwakalishe kwa kiti, tuwashukuru kwa ile kazi wanafanya. Sisi tuongee pale penye mtu wako yuko akitengenezewa kiti, lazima ufanye nini? Lazima ushukuru. Sawa sawa. Wacha nikaribishe chairman.
Hoye! Bwana Bazu, nashukuru. Nimekupa mkuki ya kungoja hawa wanadamu. Kwa maana wamekuwa wakisumbua sumbua kila wakati, lakini tumekupatia hii mkuki ili wangoje kazi yao mzuri sana. Bwana Andabwa, umefanya kazi kubwa kushuku tangu 2006 mpaka wa leo. Kazi hii umefanya kazi kubwa. Tumekupatia mkuki uendelee kuwalinda na kufanya kazi hii kama wazee wa Luhya, tukikupatia heko. Bwana Yesu asifiwe sana. Uendelee kukaa hivi hivyo na ukiwatetea hawa, ndiposa kazi ya Mungu ifanye nini? Iendelee.
Asante sana, kipindi hicho kimefika mwisho. Mungu awabariki. Simpige makofi tafadhali.
Asante sana, tumpigieni makofi tafadhali. Amefanya kazi nzuri kuweza kutawaza wazee watatu siku ya leo. Asante sana. Basi mgeni wetu rasmi hivi sasa, naomba nimwalike hivi sasa afisa mkuu mtendaji na hali kadhalika mkurugenzi mkuu with Private Security Regulatory Authority Bwana Fazul Mahamed aweze kuendelea na ratiba inayofuata. Tumkaribishe kwa makofi mazuri Bwana Fazul Mahamed.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda. Ni kweli wewe muweza. Ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha. Ukisema umetenda. Baharisha Israeli, uliwavusha. Kawatoa utumwani. Watumishi wako umewapa yote waombayo. Ikiwa umependezwa. Uamualo hakuna wa kulipinga, hakika wewe ni Mungu wa vyote. Unatawala dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda.
Haya, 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 haya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Asalamu alaikum. Asalamu alaikum. Mulembe. Mulembe swa. Mulembe te. Omwami. Unajua wamenitawaza kuwa mzee, lakini ile kitu hawajanipatia ni jina. Mshawahi kuona? Si leo ni mara ya kwanza. Sasa na leo tumekuja hapa hatubembelezani. Si ni kweli? Hatufanyi nini? Maslahi ya maaskari lazima iangaliwe. Asubuhi nilipita hapa saa 11.
Na niliwaona wengi wenu mlikuwa mmetoka makazini, kuna baridi na kuna mvua, lakini nyinyi mlikaa usiku mzima nje, si ni kweli? Wakati mimi na Sakaja tunapanda gari, nyinyi mko wapi? Wakati Atwoli anapaa ndege, nyinyi mko wapi? Wakati Cleo ako Kakamega, nyinyi mko wapi? Sasa hata yule mtu anafaa kupata mshahara kubwa kushinda mwenzake ni nani? Ama ni uongo? Na tumekuja Uhuru Park leo kwa sababu kama Wakenya, katiba mpya yetu, Wakenya walikuja hapa kwa wingi na wakahakikisha kuwa we promulgated the Constitution of Kenya 2010. It was a new dawn in 2010. And today we say it is a new dawn for the private security.
Okay.
Tulielezewa katika hii sherehe ya Easter, kulikuwa na Son of Man katika hiyo historia, wakati aliuawa alafu mpaka akapaa. Wale watu walitengeneza historia ya Ukristo walikuwa ni askari wa Roma, si ni kweli? Hata hiyo serikali ya Roma hiyo wakati ilitaka kuwahonga na ikawatishia, lakini askari alisimama kidete, because you people are truthful, you are truthful men and you are truthful women too, si ni kweli? Na ndio maana leo tumekuja hapa kuhakikisha the private security industry haitakuwa ni industry ya kudharauliwa. We want to professionalize the industry. We want each and every one of you to be registered. And all of you will have what we call a guard force. A guard force. A guard force. GFN. Sema GFN. GFN is your badge of honor. It is a badge that will give you dignity and it will give you respect. Hii mambo ya kuitwa ochi, soja, askari, nini ingine? Askari rungu, omwami, tumeyakataa. Si ni kweli? Tunataka mtu akikuona aseme unaitwa Wilberforce Wafula. Na I am sure mumeona ile mambo tunafanya. Si ni kweli? Mambo ya you must have what you call an insurance cover. Askari akiwa mgonjwa anaenda wapi? Askari akiwa mgonjwa anaenda wapi? Ama unaenda mitishamba? Si ni kweli? Askari wana deserve medical insurance ama wa deserve? And you know that is the law. There are no two ways about it. How do you employ somebody without a medical cover? Now, I am told there are situations where you are deducted NSSF, NHIF, but haipelekwi huko. Si ni kweli? Wana deduct kutoka kwa mshahara wako lakini hawafanyi nini? Tufanye nini? Now we will ensure that ile pesa yoyote ambayo unakatwa inakuwa remitted, so that ikipata askari lazima ukuwe na NHIF na ukuwe na NSSF. Wewe ukiretire unaenda wapi? Now that's why we want a proper comprehensive retirement benefit plan for the guards. Tumeelewana? Many of you, I'm sure you must have read in the last few weeks, we cancelled licenses of 9 private security companies. We deregistered, tulitoa katika register ya serikali. Kwa nini? Because they refused to sign what we call a commitment letter to pay the minimum wage. Na mulisikia kelele, lakini mimi nimesimama na nyinyi. Na mimi nawaambia, from where I sit, you will be paid properly. All of you who are seated here and your brothers and sisters in other parts of the country. Na tumeanza hapa Nairobi leo, lakini next week I will be hosted in Kakamega, in Mombasa. Waambie we are coming. We will meet with your colleagues in those areas. Askari lazima aheshimiwe. Askari lazima alipwe vizuri. Now, hii mambo ya kuwa na CBA Andabwa, Kusimama kidogo. Hii mambo ya kuwa na CBA 200 in one industry, what is the issue? You, all of you are called private security officers. From today, nobody should call you a soldier ama ochi. In fact, it is an illegality. Mtu akikuita ochi, mwambie utamshtaki kwa Fazul. The Private Security Regulations Act number 13 of 2016 clearly calls you a private security officer. Wewe ni nani? Officer. So you should be called private security. Anybody calling you a watchman, soldier, sijui mwami, huyo mtu anavunja sheria. Si ndio? Lazima akuite private security because all of you are now going to be, you are the property of the government of the Republic of Kenya. Wewe sio wa Seneka ama BM ama sijui KK ama G4S. That guard force number, if you move from one company to the other, you go with your guard force number. And as I have told you, the guard force number is a badge of honor and dignity. And that is why I'm saying, because the minimum wage has already been set at 30,000, we want, and Andabwa, I'm telling you, Kenya National, we will only have one CBA for the entire industry. At what? Hiyo CBA ni ya pesa ngapi? Ngapi? 30K, one CBA. Kila mtu alipwe BNB. Si uliona niliwaandikia barua? Mnafanya nini? Wanaacha ID. Wanapatia nani? So hata mkiniona kwa Airbnb mnafanya nini? Msichukue ID yangu lakini.
Okay.
So one promise I want to make to each and every one of us here. As Fazul Mahamed, the Director General of PSRA, I will not sit and see the lives of promising young men and women being exploited. That one I have refused. Hiyo tumefanya nini? Hiyo tumefanya nini? Tawe. Tumefanya nini? I will not sit down in a very big office there, being paid a lot of money, like Atwoli, and maisha yenu haiongezeki. Hiyo nimekataa. Sitakubali nikae pale na nyinyi hamuna kitu inaitwa guard force. Kila mtu hapa atakuwa na guard force. Each and every one of you here will undergo training and you will be respected in this society. Si ni kweli? Maisha ya askari lazima yaheshimike. Si ni kweli? Now, for the other private security companies, the compliance and paying the minimum wage is not up for negotiations. Paying minimum wage is not up for, and it is not an opinion, na sio maoni yangu, and it is not a suggestion, ni sheria. Ni sheria. Tumeelewana? So from today going forward, askari lazima atalipwa. Atalipwa ngapi? Now from 2017, from 2016 when the act came into place, and I came into this office in 2019. Hiyo itakuja, make sure each and every one of you goes through what? Training. Si ni kweli? Then we have already vetted you. Then now we will do what? Give you the guard force number. Then the issue of arming will come at that point. Tumeelewana? We have signed a lot of memorandums with a number of companies, a lot of countries, that once you go through the training that we have here in Kenya, you will not have to go through another training in that country. If you go to Dubai, mkienda wapi? Mutaona ni watu yetu wako huko wanalinda hizo malls because we have trained them efficiently here. Si ni kweli? Sasa mi nataka muendelee mfanye training, okay? We will give you all guard force numbers. And this guard force number is not an opinion, it is the law. Kama hii ya bunge hii, vile amevaa hapa, itaandikwa jina yako. Na hata ukitoka KK, G4S, that number remains with you. Tumeelewana?
Sasa hii juzi tumetengeneza a new raft of regulations. We have created a raft of regulations. They are already in parliament and I'm sure mumeona katika mitandao, si ndio? Nataka nyinyi muombe tupate hizo regulations. Once those regulations come on board, maisha yenu yatakuwa tofauti. Mimi Bwana Bungei, I want a situation where my guards au watu wote wako hapa. Unajua nilikuwa naambia Bungei, I doubt kama hakuna jeshi kama kushinda yangu. Hapa Nairobi mimi nikileta majeshi yangu hivi na Bungei alete hivi, nani atashinda? Nani atashinda? Lakini tunataka nyinyi hivi hivi karibuni, and this is for the security firms and the supervisors, we are going to have a meeting of the County Security and Intelligence Committee, okay? And all the private security companies offering security services in Nairobi. Because you are now part and parcel of the national security infrastructure. So that we tusaidie nani? Bungei. You will go through a whole street, you will not find a police officer, but utakosa bawabu. Sasa watu saa zingine wanazungumza kuhusu nyumba kumi, nyinyi ni nyumba moja. Si ni kweli? Nyinyi ni nyumba kumi, hii ni nyumba moja. And Bungei, these people, we have trained them sufficiently. They have the capacity now to understand the criminal justice system. They can identify evidence and they can even preserve evidence. Na hao jamaa sasa hata sasa hii unaona na walipa hata kushinda watu yako wengine bana. Haya. Hii namba iko hapa ni namba mingi sana. Wacha nataka kuzungumza na my brother Cleophas Malala. Mtu wenu sana, si ndio? Mushikilie yeye sana. Amewapigania sana. Kama kuna mtu amewapigania mambo ya mabawabu hii nchi, Cleophas Malala is one of them. Lakini Cleo bana, hii watu wote unaona vile wako hapa. Kwa nini hawana hata nominated MCA mmoja? Hawa. Ama Andabo hamtaki kiti bana. Mutafute Sakaja. Nominated MCA mmoja tu ama wawili. Patia hawa Omwami, hawa so that washughulikie maslahi yao. You are a big force in Nairobi alone. In Nairobi alone. I have your data. You are at almost 700,000 people. Nyinyi mkiamua kuchagua mbunge mtakosa. Hata rais, hata MCA mkitaka. Sasa nikuulize, wanafunzi hii Nairobi walikuwa na mashughuli mashida mingi sana. Walikuwa wana HELB inachelewa, mara strike, mara school fees inapandishwa. Wakaamua kudeal na hizi shida zote, we must elect one of our own. Wakaelect Babu Owino. Si ni kweli? Sasa Babu Owino anashughulikia maslahi yao wapi? Kwa bunge. Mtu akitaka kupandisha school fees, Babu anapiga kelele, wanaacha. Wale watu wa SportPesa walikuwa wanafanya betting, walisumbuliwa sana wakati fulani, si ni kweli? Mpaka ikafungwa. Wakaamua they will sponsor one of their own, and that MP anatoka wapi? Kasarani. Si mnamjua? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Umesikia betting siku hizi ikisumbuliwa ama SportPesa? Kwa nini? Because they have one of their own in parliament. We even have retired majors. Anaitwa nani? Didmus. Retired majors anaangalia mambo ya maaskari walio retire in bunge. We have the creative arts, Jalango na nani? Na KJ. On any matters around local content, whenever it goes to parliament, inafanya nini? Wao ndo wanaangalia. Nyinyi watu, mtetezi wenu ni nani? Nyinyi mtetezi wenu ni nani? Hata mainjinia Kenya wakatafuta engineer Oscar Sudi aangalie maslahi yao. Hata engineer Oscar Sudi mkarabati, anaitwa mkarabati, mambo ya karabati parliament anafanya nini? Anaangalia. Eh? Hata wash wash hapa Kilimani wako na wabunge huku. Sasa nyinyi representative wenu ni nani? Mtaendelea kusumbuka namna hii?
Tunapeleka miswada bunge inaanguka, tukipeleka regulations inaanguka, na nyinyi mko wengi hapa, eh? Hamutapatiwa nafasi hiyo, nafasi mtaitafuta, and you must get one of your own, okay, to represent your interest. Unajua Azimio waliona mamba katikati wakapotea. Nyinyi hapa hakuna mamba, nyinyi mshafika wapi? The road to Damascus is unstoppable. Si ni sawa? Na hapa tuko na SG na governor. Very soon we will have an audience at State House. Tutawaita mkuje hapo pia nyinyi musikike, si ndio? Lakini the final thing I want to say, it will not happen under my watch that a private security guard is disrespected. It will not happen under my watch for a private security officer to be paid 7,000. It will not happen under my watch for a security guard not to undergo training. It will not happen. It will not. It will not. It will not. Muniruhusu sasa ni invite ndugu yangu Bungei, kwa sababu nimemwambia hii watu ni yangu, ni watu yangu, si wake. Lakini kwa leo nataka kumwazima, akimalizana nyinyi anirudishi. Asante, karibu sana Bungei, mpigeni makofi.
And my officers, good afternoon. Good afternoon again. Thank you very much. I'm so much impressed to attend and oversee the change and transition of the security of this city. It is quite encouraging that my brother, Director General here, has seen the essence, the importance of putting the synergy of the national security and the private security in one accord so that we achieve the objective of national security. Napenda niwaeleze ya kwamba tumeongea, tumekubaliana na Director General ya kwamba you are the right resource. The right resource. Jana tuliongea ya kwamba ile mawe Daudi alitumia kupiga Goliath haikutafutwa mahali ingine, ilitolewa mahali hapo hapo. So ile mawe ni nyinyi sasa ambao tunahitaji kuungana pamoja, tufanye kazi pamoja ili tupate ushirikiano ya ulinzi njema katika jiji ya Nairobi. And we've agreed again with Director General ya kwamba, na our governor also, whom today we discussed, tukakubaliana ya kwamba with the blessings of our Inspector General ya kwamba tutakutanisha kazi zetu. Nyinyi ni nyumba moja, sisi ni nyumba 10. Kwa hivyo 1 na 10 inakuwa 10 na mo. Unaweza divide by 2. Unaweza divide by 2. Kwa hivyo kumaanisha tukishikanisha hakuna mtu atatugawa katikati. Hiyo ni kusema security ya kila mahali kutakuwa na mtu ambayo anaajibika. Na huyo mmoja ataajibika ni kwamba yule officer wa polisi yuko pale atambue ule security officer yuko mahali pale. Ofisa zangu, tuko pamoja, tunakubaliana hivyo ya kwamba ushirika wenu na ushirika wetu ndio itatupea matokeo mazuri kuanzia leo. Na nimekubali kwamba baada ya Ramadhan na hii Pasaka ambayo tuko nayo, tutaketi na viongozi wenu pamoja na viongozi wangu wa polisi Nairobi, tuanzishe mwanzo mpya ya kuweza kupolice the city of Nairobi. Naamini hakuna snatcher, hakuna maga anafanya hiyo kazi bila kuonekana na askari ya ulinzi hapa town. Ni kweli ama sio kweli? Kwa hivyo kuanzia mbele hii ambayo tunaenda, nyinyi mtaajibika kufanya kazi na sisi. Na mimi nitaongea na maafisa wangu, tutaongea na nyinyi pamoja, tukubaliane ya kwamba ile street wewe utachunga uko answerable kwangu mimi.
Na hapo ndipo heshima na ushirika itaingia kwa sisi pamoja, sio? Ni sawa sawa? Kwa hivyo maafisa wangu, ningependa kusema kwamba ninawaheshimu, maana mnafanya kazi ambayo sisi kama kikosi ya polisi ya taifa tunafanya na nyinyi pamoja. Ile ushirikiano tutahitaji ni kwamba ile kitu umeona ndio sisi tumeona. Hiyo ni sawa sawa? Ile mamlaka tuko nayo tutagawa na nyinyi ili tufanye kazi pamoja. Our interest is the public. Our interest is the safety of the public. Sio majina, sio kampuni, sio ofisi, lakini the interest of the public. Ya mwisho, sababu ya wasaa wetu, ningependa kusema hivi. Nyinyi wote katika ushirika wa Director General muweze kujiregister. Hiyo inawapatia legality ama uwezo ya kufanya kazi ya ulinzi bila uoga na bila madharau. Hapo tumekubaliana? Tumekubaliana. Hata mimi nimepewa code. Nikikupata kwa street, najua nimepata ofisa yangu, naangalia ile namba yako, kama unastahili kukua pale ama wewe ni mtu ya magendo. Sio ni kweli? Tulikubaliana jana na Director General. Juzi hapa tu town. Mimi najua ikifika saa 12 kuna watu wengine bandia ile mnaitanga bonoko, wanavaa uniform ya askari na wanaokota pesa kwa parking. Ni kweli ama sio kweli? Ni kweli ama sio kweli? Sasa ile namba ita legalize na inawapea heshima nyinyi maafisa ya ulinzi katika jiji letu la Nairobi. Hiyo ni sawa sawa? Basi ningependa kusema hivi kwamba kuanzia leo mko na baraka zangu ya kufanya kazi na maafisa wangu katika jiji ya Nairobi. Na hii ni mwongozo ambayo pia Inspector General amekubali tuweke ushirika pamoja. We must synergize together ili ulinzi wetu iwe na manufaa na iwe na nguvu ya kutosha kwa kufanya kazi katika jiji la Nairobi. Kwa hivyo next time mimi nikikuja katika street yako itakuwa na komanda ya security pamoja na komanda yangu ya polisi, mtaajibika kwa hiyo street. Hiyo ni sawa sawa? Basi nawatakia heri njema.
Wilberforce Mohamed. Mimi nashukuru sana kwa hii hafla ambaye haijaifanyika tangu tupate uhuru. Na leo hii mimi nimekuja hapa kama katibu mkuu wa chama cha UDA, na hii ni kwa sababu mnajua vizuri sana wakati tulikuwa campaign, kiongozi wa chama chetu ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Kenya, yeye alicampaign on the platform ya kuinua maisha ya watu, kwamba atoe watu kutoka pale chini kuwapeleka pale juu. Na leo hii vile nilisikia kwamba leo ni siku ya kuzindua ile hafla ya kuhakikisha kwamba wale maafisa private security officers watoke hapa chini, from bottom to up. Nikasema mimi kama katibu mkuu wa chama cha UDA mpaka nikuje hapa, I witnessed this auspicious occasion. Na hii ni ishara kwamba sisi kama chama cha UDA, chama tawala, tunaunga mkono 100% ile kazi ambayo inafanywa na this regulatory body. Na mimi ningependa kusema kwamba unajua vile tulipita kura, tulikuwa na manifesto yetu kama chama, na hiyo manifesto ndio ifanye kazi. Rais aliona kwamba ni muhimu chama ifuatilie kwamba tumetimiza ile manifesto yetu moja kwa moja. Ndiposa rais aliamua kwamba nikae pale kwenye cabinet nihakikishe nimefuatilia kwamba serikali ina implement ile manifesto yake ambaye tulikuwa tuna campaign nayo. Na sisi kama chama tungependa kupongeza the Ministry of Interior ikiongozwa na CS wetu Kindiki na PS Raymond Omolo kwa ile kazi ambaye mnafanya kwa masuala ya security Kenya hii. Kazi ya security siku hizi Tumerahisisha maneno ya security hapa Kenya kwa sababu tunaona calmness in our country. So Bwana Fazul, fikishia CS wetu heko. Sisi kama chama tunaunga mkono kabisa ile kazi anafanya katika ministry hii. Na wewe Fazul, pia wewe umejikaza kama Director General wa the Kenya Private Security Regulatory Authority. Hawa wananchi kwa miaka mingi sana wamekuwa wakidharauliwa, wamekuwa wakiitwa watchmen, ati wochi. Lakini wewe Fazul umeleta sasa heshima katika sekta hii, na sisi kama chama tunasema kwamba ni lazima sasa askari wa kibinafsi aheshimike, na ile standards ambayo mmeweka hapa, sisi tunaunga mkono 100% mpaka hawa wapate mishahara ya kuheshimika ndio waweze kukuza familia zao. Gavana wa kaunti ya Nairobi, kwamba city yetu imekuwa city ya heshima. Hata hapa mahali ambapo tuko hapa, nimekuja leo nikashtuka sana kwamba Uhuru Park inaweza kuwa mahali pasafi vile pako hivi. Governor Sakaja, najua una undergo changamoto mingi sana, but I want to encourage you as you lead the city, security is key. Na mimi nashukuru kwa sababu nimesikia afisa Bungei akisema kwamba anaenda kufanya kazi na private security. Vile vile ningependa gavana pia uongee na askari wa Kanjo waweze, sababu security is one component. So mimi najua wale watu wa Kanjo wakifanya kazi na private security na ile mainstream security yetu ya nchi, we shall have a secure city hapa Nairobi. Na mwisho nataka kuongea sasa kama Mluhya, kwa sababu nimekuja hapa nikashangaa hii watu yote, kwani mimi nashukuru hii ndio sekta ya kwanza ambaye watu kutoka mkoa wa Magharibi wako karibu 70%. Mimi ningependa kuomba viongozi wetu, vile Mheshimiwa Director General amesema kwamba nyinyi watu ambao mko hapa katika private security kutoka jamii ya kutoka mkoa wa Magharibi, it is important vile Rais wa Jamhuri ya Kenya kupitia internal security anajali maslahi yenyu, anataka kwamba mpate mshahara wa heshima. Mimi naomba ikifika kwa masuala ya kisiasa, msimame na Rais wa Jamhuri ya Kenya. Msifike pale mwanze kuongea lugha ingine. Abaluhya, Muranga, munasikiza? Tafadhali, ni muhimu msimame na Rais wa Jamhuri ya Kenya kwa masuala ya kisiasa, sababu yeye amesimama na nyinyi. Yeye anafanya kazi kuhakikisha wewe kazi yako imeheshimika. Tafadhali msituaibishe. Mtamshikilia? Mtashikilia rais? Wangapi wanasema watashikilia rais kwa masuala ya kisiasa? Na mwisho kabisa, hapa Nairobi, huyu mtoto wetu, si mnajua ni Weingo, mtamshikilia? Mimi nashukuru sana, tuzidi kufanya kazi pamoja. Fazul, congratulations. Send my congratulatory message to your PS, Honorable Raymond Omollo.
Give us a real roadmap. Ndio ukipatiwa kitu, hiyo kitu inaonekana ndio this is can be implemented. Ama niseme tu mlipo kesho. Sasa mko na option mbili. Me, I can do very well on both. I can do very well. Ukweli ama niwadanganye? Ukweli ama niwadanganye? Si ni ukweli? Bwana, because you made the mistake to call me to this function, I will say the truth. Because these people, I have fought with them for a long time. I have worked with them. Please, please, Fazul, my brother, Tongaren, the secretary, chairman. Unajua ile Tongaren kwetu ni ilikuwa baba yake, ama mjui? Van Tongaren.
Kule Bungoma sasa Tongaren ndo inatoka kwa hao. So inakaa tumekuwa nao miaka mingi. Eh? Andabwa Isaac. You know CBAs, Labor Relations Act, a collective bargaining agreement is between an employer and an employee. Isn't it? What the union does, or a coalition of employers, it guides the discussion so that you harmonize. Lakini ile barua wewe utaandika kama uko KK, ama uko G4S, ama uko Lavington Security, ama uko Hatari. Based on that guideline, will be between you and your employer. Isaac, you know that. That is the law. Hata madaktari ambao wanagoma nationally, wote wako na mkataba na county ambayo imewaandika, sio national. That is why today in Nairobi madaktari wangu wako kazi. Ndio naambia hamna shida na mimi, una shida na kwingine, kwangu mrudi ama tuandike wengine, wamerudi. So let us be realistic. I want us to get to 30K. Give us the acha nikwambie, msikuwa mnasema vitu kupigiwa makofi. Makofi itaisha. Wale wanakupigia makofi kesho ndo watakusulubu. We in Easter. Wale waliimbia Yesu Hosana akiingia Jerusalem akiwa amepanda punda, Hosana Hosana na matawi. Wiki moja walikuwa wanasema aje? Crucify him. So don't come here kupigiwa makofi alafu kesho. Let us do a proper roadmap. I am ready to sit there. I was chair of COG Labor Committee. Please be honest also as employers. Be honest. Because pia mko na dhambi hapo awali. Hapo awali minimum wage was taken as a suggestion. Minimum wage is not a suggestion. Minimum wage is the law. Tulikuwa tunapitisha hapa, Atwoli anapigiwa makofi, Rais anapigiwa makofi, kesho 7,000 bado. It's criminal. It is wrong. Alafu ile mnaambia watu ni kama hutaki si uende, nitaandika mwingine. We cannot take advantage of unemployment in this country. Let us not take advantage of unemployment of our people. Si ndio hiyo? So tunaweza anza mkondo mpya tafadhali, ili tusije hapa baada ya miaka ingine 5 tudanganyane, Steve K atupigie hapa iskuti tucheze, twende tukicheka na mfuko bado iko na shimo, mtoto bado njaa, wale hawaendi shule hawaendi shule. Are we together? So I know we can do a roadmap, but I want to assure the employers we will stand with you. If you need to adjust, if you need to adjust, which you will need to, to say the truth, you will need to. You need to adjust how much you're charging, adjust it, but also reduce a bit of your profit margin. Ya ile miaka yote mmekulia below minimum wage, ile yote mmekula ya minimum wage, adjust it a bit. So if you're making, unajua unapata, mimi nalipa 50,000, mtu analipwa 7,000. Hako ka difference tupunguze kidogo. You know, let's make reasonable profits. Mimi kama governor ndo nawapatia business permit. When that roadmap has been agreed upon and we've agreed together that we can do this in a month or in 2 months or in 3 months, but we'll move to this scale, I'll be there in the implementation. And we will need to take action on those who are not doing it. Na nyinyi msipige makofi. Mkisikia ati mtu anachukua action against KK, akichukua kesho utaenda wapi kazi? Eh? Unajua, my people perish for lack of knowledge. That is what the Bible says. So upige makofi, G4S itafungua. Utakuja kanjo kesho. Hivi vitu tunapelekana hivi, ndio ni kutongoza, unasema hapana, inafika hapa, okay, mmeanza na 50, imefika 20, okay sawa. Tuende ongeza kaka allowance, tuongee overtime kidogo. Muongee na sisi. Mimi ni governor wa Nairobi. Niko na mahospitali 124. Sijasikia mtu hapa akiongea mambo ya afya. How I can have an MOU with your union. Mtu ako na force number, akija Mama Lucy, akienda Mbagathi, akienda Riruta, akienda bibi yako akienda kujifungua Pumwani, tuwe na arrangement ambayo unaangaliwa. See, that is real life issues. Bring those issues that are practical. Otherwise tutacheza skuti miaka ingine 4. Alafu baada ya hiyo mtu akuje na maneno matamu aseme 50K kesho, mpige makofi.
Unafikiri landlord wako utampigia video ya hii mkutano na huna pesa kwa mfuko? Useme hata Malala alisema. Hata Bungei alikuwa hapa amevaa nguo ya jeshi akasema. I care about you people so much that I want you to have what is practical and real. We must get to 30K, please, in the next 7 to 14 days. Sijamaliza, hey. In the next 7 to 14 days, Fazul Mahamed, Isaac Andabwa, Bwana Tongaren, nani mwingine? Bwana Okello and the rest. Kaeni chini. If you need us to provide this venue, it's there, it's there. Mkitaka kuja Kanjo, chai ya Kanjo ni tamu. Mkutane hapo. Give us a roadmap towards the welfare of these people. Please, we will support it. Na tukishafanya hivyo, vile tu niliopeleka State House, gate ni hiyo hiyo, hakuna gate mpya. Si gate ni hiyo hiyo. So that in 3 weeks we go together, employers, employees, our officers, kuambia rais tumekubaliana tunaanza kulipwa hii tarehe hii. Tusiende kumuomba tena. Mbona mnaenda kuomba rais tena mambo? Are we together? Number 2, training. I'm very happy today we have my security and compliance team ya Nairobi. Wako officers hapa wanaongozwa na Tony Kimani. Tony ndio huyo. Huyo ndio head of inspectorate. Tumekubaliana na Bwana Bungei. Juzi tulikuwa na mkutano ya all OCPDs, the county commander, regional commander, OCPDs, OCSs. Tukakutana na regional commissioner, county commissioner, who else was there? ACCs na DCCs. Tukakubaliana how we'll work together with the inspectorate team. What we want to do also now is to structure you. Si mko kwa sub county fulani? Hiyo sub county iko na assistant county commissioner, iko na sub county commander wa county government, iko na OCPD na private security, either the shop stewards or you craft yourself in a similar structure. Unajua Andabwa ni kuka wangu, so as my kuka, nakuomba hii kama kuka. Form yourself in a similar structure to ensure tunaingiana. Ili tukiita mkutano ya Westlands, tuko na OCPD Westlands, tuko na sub county commander Westlands, tuko na private security officer sub county commander pia. Hapa nikiuliza, si wote ni wa Nairobi? County commander ya private security Nairobi nani? You must be organized to be recognized. If you're not on the negotiating table, you're on the menu. Mchague kama uko kwa menu ama uko kwa meza. Structure yourself in a way you can be engaged. I need you to have a Nairobi County commander, sub-county commanders, na mpaka ward. Na nikiita mkutano ya ward, kwa ward tuko na intelligence officer, tuko na DCI, tuko na ward commander wa county government, tuko na assistant county commissioner, wale walikuwa wanaitwa chief ama sub whatever. DO, sorry, alikuwa anaitwa DO. Wako hapo. If you structure yourself in a similar manner, Isaac, it makes it easier tuingiane. Mimi nawaambia vitu practical, saa nyingine zina bore, but ni za ukweli. Na hiyo ndio itawaokoa kwa ile safari mnaenda. So I'll be very happy if you have that. Hata leo tukiwa hapa, rais wetu anajua tuko hapa. Nilimweleza tunakufanya hii mkutano. Akaniuliza tena. Nikamwambia hapana, lazima tukubaliane. So that we go with something. Sasa ukirudi nyumbani utaenda utaambia nini bibi yako? Utasema ile wimbo ilichezwa tu. Useme Steve K leo bwana amevaa kama security. Is that the takeaway home? What are you going out of this place with? Hope is a good breakfast but a bad supper. Those are the words of Francis Bacon. Hope is a good breakfast. Unaweza toka nyumbani na matumaini, but kurudi tena na matumaini tu ni ngumu. Are we together? Mimi niko na matumaini kubwa. We have Dagoretti Training School of our inspectorate team. Isaac, we are ready to work with your entire team to offer that ground so that we can also have your training. You have a curriculum by Fazul. Let's use a joint curriculum. Ile kitu watu wetu wanajua na ile watu wa bunge wanajua. Thank you so much. Let's work together. Let us synergize. Let today be the dawn Vile tu Yesu alisulubiwa jana Saturday, Biblia inatuambia pale alikuwa, lakini kesho sasa ndo kafufuka. The private security union, private security officers, your resurrection is nigh. Your resurrection is here. Nikimalizia, kwa sababu nimesikia sasa ati mlikuja mapema. Lakini acha niwaambie, huyu Fazuli mnoma, unafikiri atawaita tu? Huyu Fazul, huyu ni mnoma. Ni operator. Msimuone hivi tu. Huyu ni mobilizer, instigator, implementer. Nyinyi mko na bahati sana. Unajua, acha niwaambie. Wakati tulikuwa tunachogoma, sijui niseme ama nisiseme. This man was going to be a PS. Permanent, inaitwaje? Principal Secretary. But Rais alisema hapana. He has a plan for the union and for the workers that needs somebody like Fazul. Fazul is not here by mistake. He is not there by mistake. The president, because he cares about this. And acha niwaambie, Rais wetu William Ruto anawajali. Na amesema tusikuje PE hapa. Amesema tusikuje PE. PE hii ya kufanya star jumps na kusakata rumba. Tusikuje hapa PE, tusikuje hapa kindergarten na hekaya za Abunuwasi. Tuje hapa kitu realistic, kitu practical, tukimpelekea, he is the commander in chief. He will sign. But that is the journey that it must go to. Tupigie rais wetu makofi tafadhali. So, wacha nimalizie hapo. I'm sorry kama mlikuwa mmefurahi sana na sasa hamjafurahi. Mimi nawaambia ukweli kweli. But na juu ya ile uchungu nilisikia ile siku nilijua mambo imeisha. Tumeenda mpaka State House. Surely. Unajua State House private security waliingia siku gani? Inachungwa na GSU, inachungwa na jeshi. Hiyo siku tulikuwa 6,000. I remember so well. But after all of that, ikakuwa tu karata. I want to tell the employers, once you agree on the framework, we will support you. There are different incentives the government has for you that we can actually apply so that you pass on the benefits to these officers. But you must be honest on the table. Kusikuwe na kadi ingine chini ya meza. Kadi zote ziwekwe kwa meza, useme ndio, these are my costs. Nikiandika huyu mtu, ukinilipa 50, hii inafanya ofisi, hii inafanya hii, hii inamlipa. Hiyo tofauti, nikiongeza 5, naweza kumweka afike 20, add me an incentive. Can I get a tax break for a year? Can I get, there are many things we can give you incentives, even as a county government, we can give you incentives, mpitishe kwa hawa ili ifike. But let us not be dealers in hope. Let us be leaders who know what we are talking about. Tuko pamoja? Kuyalala. Tuyamwe. Wan kanyakla. Wan kanyachiel. Sasa vile nimeona hata maji sijaona ikitembea, lakini Fazul kuna mipango kubwa. Wacha mimi niongeze tu ile kidogo. Leo unajua nilikuwa naenda kanisa ya SDA. Bali. Mniruhusu niongeze tu hii ya soda. Si ndio hiyo? Hii ni milioni 1 ya kuongeza kwa Isaac. Haya, najua sio ni milioni 1. Hapa kuna wazito. Watashindwa. Hata wataongeza 200, 500, milioni nyingine. Na pia najua Fazul alijipanga vizuri. Msi stress kileo. Msi stress.
Unajua Sakaja ajui kwamba mimi Ndio Secretary General wa chama yake. Sakaja, bila chama wewe hakuna governor hapa bwana. Sasa mimi nitasindikiza governor na shilingi 500,000, nusu milioni.
Ah, unaona inaongezeka. Ehe.
Ama maliza, maliza, maliza.
Haya. Umeona huyu amesema mpaka tu angoje. Sasa itaenda, please kila mtu apate kitu leo. Nawapenda. Mungu awabariki. Poleni, nilikuwa nimeacha, nilikuwa na ile function niliwaambia KICC ya Wasabato wote wa Nairobi wamefika hapo karibu 7,000. Mtaruhusu niende. Mimi niko tayari kuwapigania vile mngependa. Na pia ile siku mtataka mkutano wengine niko tayari. Hiyo framework ikipatikana na hawa ambao wanaandika kazi, I'm ready. Okello and the rest, I'm ready to be there with all of you. Mungu awabariki, asanteni sana. Thank you.
Wow, makofi mazuri kwa mgeni wetu rasmi.
Gavana, kabla utoke, mimi nataka kukushukuru kwa hii umetupatia leo. Andabo atashughulika, lakini niko na plea moja tu peke yake.
Chairman wa Security Stewards Kenya mzima, na hiyo mnapigania hata.
Hivi kando yangu nimebarikiwa kupatana na mmoja ambao wanajiita stewards. Hujambo ndugu Steven?
Salama sana ndugu yangu.
Naam. Na nikianza tu kwa majina, pengine tuambie Steven ni nani na unafanya kazi wapi?
Okay, kwa majina kamili ni Steven Ajwang. Nafanya kazi katika kampuni ya ulinzi ya KK Security. Hapo na serve tena kwa union kama shop steward, secretary shop steward kwa KK Security.
Okay, na umeweza kujipata siku hii ya leo, kwani kulikuwa na nini huku?
Leo kulikuwa na hafla ya kuzindua registration ya private security workers na pia kutambua umuhimu wao kwa mchango ya kujenga serikali kwa mambo na ulinzi.
Na kwa mazungumzo yote ambayo yamefanyika hapa, wewe kama mmojawapo wa walinzi umeweza kutoka na nini?
Nimeweza kutoka na kwamba mchango wetu kwa kujenga ulinzi wa taifa imetambulika na tena serikali kutuunga mkono kwa hafla ya malipo nzuri na kuboresha maisha ya walinzi wa kibinafsi.
Unaposema serikali iwape malipo mzuri, kwani siku hii mmejadiliana kuwa malipo itakuwa kiasi gani?
Kwa hafla hii tumejadiliana tukaelewana kwamba malipo iwe ni 30,000 kwa kila askari wa kibinafsi ili na wao waweze kujikimu kimaisha na waweze kujenga taifa kwa kulipa ushuru na housing levy yenye imependekezwa na serikali ili sote tujenge taifa kwa pamoja.
Na vile vile nimeweza kupata gavana wa Nairobi akisema ya kwamba mtakuwa mnafanya kazi pamoja na makanjo. Jambo hili unalichukulia vipi?
Jambo hilo tumechukulia kwa furaha kubwa na tena jambo nzito zaidi kutambua private security officers kuwa merge na polisi pamoja na kanjo, juu sote tunafanya kazi moja ya ulinzi. Kwa hivyo ni muhimu sana kushikana mikono pamoja ili tuimarishe usalama wa taifa.
Hapo awali walinzi hawakuwa wanatumia bunduki, lakini kwenye mkutano huu nimesikia kwamba mnataka mpewe bunduki. Jambo hili wewe kama binafsi unaionaje?
Tunafurahia tena tunaunga mkono tena, tungependekeza ingefanya mapema sana kama mwaka jana ama mwaka juzi. Sababu gani? Muda umepita na wakati wa kulinda usalama wa raia wengi ukitumia hili fimbo tunaita PR24. Sababu wale wanaokuja kuvamia sehemu zetu za tunazolinda wanakuja na silaha hatari hatari kama bunduki na zinginezo. Haitawezekana kukabiliana na mtu kama huyo ukiwa na PR24 ama rungu kama venye inajuavyo na wengi. Kwa hivyo tungependa sana ili tuimarishe usalama vizuri. Tayari serikali imetambua mambo na mishahara, mambo na maslahi ya maaskari. Sasa tunataka pia waimarishe mambo upande wa silaha. Na wao wasiangalie kwamba maafisa wa kibinafsi watatumia silaha vibaya. Sababu gani? Hawa watu wako trained na wako well coordinated and registered with the government, and it is very easy to trace them through their companies and even through the government. So tunaona kwamba wakipewa bunduki hawezi tumia vibaya na watatumia vizuri na itaimarisha ulinzi wa taifa. Na tena kulingana na idadi ya wa private security officers wako wengi zaidi ya polisi karibu mara 5 mara 6 hivyo. Kwa hivyo hao watu hao wakiwa arm, kuna uwezekano mkubwa wa kurudisha chini kiwango cha uhalifu nchini. Yes.
Kwa hivyo kwenye sekta hii ya ulinzi ni changamoto zipi ambazo walinzi hukumbana nazo kila siku?
Malipo duni ni mojawapo changamoto, ukosefu wa bima wa afya, ukosefu wa sako ile wanaweza tumika kama mambo ya kuchukua kukopa pesa kujikimu, na pia ukosefu wa kutambua kazi yao kwa wanataifa wengi na sekta nyingi mbalimbali yenye bado hawajakubali kwamba hawa watu pia wanaleta mchango kubwa kwa uchumi na pia kuimarisha usalama kabisa.
Kwa hivyo kwa hizi changamoto zote, wewe unaona ya kwamba serikali wakifanya nini angalau maisha ya askari wa kawaida itaweza kuimarika?
Bila shaka ni training, yani mafunzo, mshahara, bima ya afya na wawe na chama chao cha mkopo kama sako ya kuimarisha maisha yao, ile inaelewa ni nini inaendelea katika hiyo sekta inaweza wasaidia kuimarisha maisha yao pakubwa.
Sijambo, kwa majina naitwa Bwana Odia Robert, mimi ndio branch secretary wa Kenya National Private Security Workers Union.
Kwa ufupi tu Bwana Odia, unaweza tuelezea ni shughuli gani imekuwa ikiendelea siku hii ya leo hapa kwenye uga huu?
Okay, hii imekuwa shughuli kuu, shughuli ambayo tumengoja kwa muda mrefu. Tumeanza kuipangia kwa muda na leo ndio siku imetimia. Leo ndio tumekuja kusubscribe namba yetu ya Guard Force number. Tumepewa formula hiyo ya *222*33#. So okay, finya hiyo nambari una subscribe, unakuwa unaweka details zako, alafu utapata hiyo namba ya Guard Force number. Alafu tena point namba 2, pia leo ni siku ambaye is an official day for the guards to get their 30,000 pay rise. So it has been official, it has been launched officially. So from here, we expect all clients to be paid their 30, all clients to pay their guards or their employees 30,000 shillings as from today.
Hapo awali kwenye hafla ilipokuwa ikiendelea niliwahi sikia wakisema ya kwamba kuna hii kitu inaitwa sako. Walimaanisha nini wakisema sako?
Hiyo ni point mzuri sana. All security sector, all the people who are serving in the security sector, we are expecting them to be served in one circle because they are in the same job group and they have a good number. So we have a proposal that we get a circle for them. So it's a good move and we are set to go.
Tukiangalia hapo awali tumekuwa na changamoto ya wafanyikazi kwenye sekta ya ulinzi wakiwa wanasema ya kwamba kumekuwa na unyanyasaji kutoka kwa wakubwa. Jambo hili unalichukulia vipi?
Okay, kuna kampuni ambazo ni okay, kuna unyanyasaji ndio, lakini unajua sasa sisi kama myself and the team surrounding me tunafanya hiyo kazi ya kutetea yule ambaye hajapata haki. We are in ranks. Kuna wale officials, kuna wale ma branch secretaries, kuna wale ma shop steward wenye wako company level. So if anything, the other ones at the company level, they report to us. And if we see that maybe there is somebody who has been denied his or her rights, we write to them and we go solve the matter at the company level. Thank you.
Na kando na hiyo kunyanyaswa, kumekuwa na changamoto nyingi. Na wewe kama mkurugenzi kwa sekta hii, unaweza zitambua hizi changamoto na pengine kukiwa na suluhisho ambao unaweza sema?
Vizuri sana. Mimi mwenyewe huandika barua mfanyikazi. Okay, kesi ikifika kwa ofisi yangu, mimi huandika barua kwa huyo employer, kwa hiyo kampuni, either KK or G4S or whatever, mahali hiyo incident imefanyikia, nawaandikia barua, nawaambia kwamba kuna ripoti nimepata hapo kuhusu mfanyikazi, na kwa sababu ya hiyo ninaomba kukuja kwa ofisi, kwa kampuni yenu nikuje nipate haswa ni nini imesababisha huyu askari ameathirika au amepoteza kazi yake. So wananipatia, wananijibu through email, naenda kwa kampuni, natatua hiyo case na mfanyikazi anarudishwa kazini. Yeah.
Jambo ambalo naweza ambia yule mwajiri wa hizi wa hawa walinzi ni jambo gani?
Ama jambo lako la mwisho?
Okay, jambo langu la mwisho kwa waajiri ni kwamba hii safari ni ndefu. Kitu tu tunawaomba kwamba hauwezi kufungua kampuni na ufanye peke yako. Hao wafanyikazi ambao wewe umeajiri ni watu muhimu sana kwa maisha yako, so utoe, uweke zile company policies zile ambazo zinaendana na yani company policies zile ambazo ni za kibinadamu. Usiweke zile company policies za kiunyama kudhulumu mfanyikazi, na zozote ambazo ile company policy yoyote ambao tutasikia wewe ukitekeleza ambayo haiendani na zetu za PSRA, sisi tutakushtaki na sisi tutakupeleka kotini.
Asante sana. Vile vile nimeweza kupatana na mwanadada kabla nikuje kwa mkurugenzi hapa. Uanze kwa kutujulisha majina na uko na cheo gani kwenye hili kundi la walinzi.
Kwa majina anaitwa Robina Janet. Mimi ni shop steward. Mimi ni mtetezi wa wafanyikazi katika kampuni ya SGA.
Kwa SGA kumekuwa na malalamishi ya kwamba mnachukua wale walinzi tu ambao wamehitimu kwenye cheti na kuna wale ambao wamefanya kidato cha nne na pengine hamuwazingatii. Ili utalisemea nini?
Sisi kama SGA tuko na kiwango chetu ambacho cha walinzi ambao tunahitaji, na hatuwezi chukua chini ya kidato cha nne kwa sababu kidato cha nne ndio nini ya chini kabisa, kwa sababu ukiangalia sekta ya serikali kiujumla, kuna watu wamesoma lakini hawapati kazi. Kuna watu wako na degree lakini hawapati kazi, so unawapata wanakuja kujishikilia katika security firms ili wajiendeleze. So hao pia tunawachukua, lakini kiwango cha chini tunachochukua ni form 4 leavers. Kwenda chini hatuchukui hiyo.
Okay, kwa siku hii ya leo tumekuwa na hafla kubwa ambapo nimeona kumekuwa na walinzi wengi sana. Ili sherehe kwako umeichukulia vipi?
Hii sherehe tumeifurahia, lakini tutafurahia zaidi 30K itakapoingia kwa payslips zetu. Bure hatuwezi tukafurahia, lakini tumefanya kazi ya kumobilize watu. Askari umewaona wamekuja kwa wingi, but watafurahi zaidi watakapopewa hiyo 30,000 kwa mfuko, si kwa maneno tu. Yeah.
Ndugu hujambo, na pengine utujulishe jina.
Kwa majina naitwa Haron Wafula Mohamed, supervisor wa SGA. Yes.
Siku hii ambapo tumekusanyika hapa na walinzi wengine, unaweza sema nini kuhusiana na hafla hii nzima?
Hii hafla tuko na furaha nayo, lakini tunangojea tu implement. Tunaomba rais wetu Ruto, yeye alisema kwamba yeye ni rais wa hustler, sisi ni watu wa chini. Ruto tafadhali, hakuna mtu mwaminifu kama soja. Soja akikwambia atakusaidia, atakusaidia. Kwa sababu hata soja wakati analinda mali ya wenyewe, angekuwa mtu mbaya angekuwa anaiba. Sisi tunaomba rais aangalie hii maneno na azingatie zaidi, afuatilie. Mikora ni mingi, lakini akanyagie mikora kabisa, at least watu wa chini tufanana watu kwa watu wengine.
Kwa majina naitwa Joseph Simiyu, ni Chief Shop Steward wa Fidelity Security Company.
Naam. Na siku hii ya leo umeichukulia vipi?
Hii siku ni ya maana sana na ni ya umuhimu sana kwetu kama security industry, na tuna matumaini ya kwamba security industry is not a dumping ground, and therefore we feel we are going to nurture other professions, to be like other professions, and I think it's going to be one profession which will be admirable for many.
Asante sana. Kwa hivyo kwa yule ambaye anakata tamaa kwa kukuwa mlinzi unaweza mwambia nini?
Usikate tamaa kwa sababu security industry imekuwa ni industry ambayo iko tofauti sasa, na in fact if the 30,000 will be implemented, then I feel we shall be more professional and we shall be paid more than even government workers.
Okay, asante sana. Pengine nimeonana na ndugu yangu hapa, pengine utujulishe jina.
Kwa majina naitwa Boaz Mtabi.
Naam. Unafanya kazi na kundi gani?
Nafanya na huyu mwenzangu mwenye ametoka hapa, Fidelity Security.
Kwa hivyo kwa hii kampuni umefanya kazi ama kwa hii sekta ya ulinzi umefanya kazi kwa miaka mingapi?
Kwa sekta ya ulinzi sasa hii niko na miaka 26.
Naam.
26.
26.
Yes.
Kwa hivyo ni changamoto.